Nadhani pongezi kubwa tunatakiwa kila siku kuweza kumpongeza huyu mtoto ambaye ni Nasibu Abduli Juma. Wengi kwa jina lake sanaa anafahamika kama Diamond Platnumz, wengine wakimuita Simba, wengine wakimuita Chibu D, wengine Chibu Denga Bin Laden, mtoto wa Tandale, kwa sababu anachokifanya ulimwengu hauwezi kutegemea, ama ni kitu ambacho ulimwengu haujawahi kutegemea hata siku moja. Hivi ni lini uliwahi kuhisi labda Diamond Platnumz atakutana uso kwa uso na nguli wa mziki kutokea kule nchini Marekani ambaye namzungumzia Rihanna pamoja na ASAP Rocky, mmoja ya rapa wakubwa sana kule nchini Marekani? Lakini kwenye fashion show ambayo inaendelea kule Paris, bana, imewasimamisha watu wengi na kuacha midomo wazi kwa kile kitu ambacho Diamond Platnumz amekifanya. Sasa siku ya jana Diamond aliweza kuingia kwenye stage na akaweza kuperform kwa kuonesha mavazi ambayo alikuwa ameyavaa, na kila mmoja akasema wow, hivi kijana ni wa wapi? This time around, siku ya leo anaonekana tena akiwa na bidada Rihanna uso kwa uso. Bana, nadhani Diamond Platnumz anachokifanya anataka kutengeneza jina kiasi kwamba kila mmoja akipata kumuona akapate kumuheshimu maisha yake yote. Yaani nadhani historia ambazo anaziandika itachukua miaka mingi sana kuweza kuzifikia, kwa sababu hiki kitu ambacho anakifanya sidhani kama kuna mtu ambaye atakifikia kwa hawa watu ambao wanaimba huku. Nikitaka kusema kukoa koa, lakini kwa sababu wote ni wasanii wa hapa hapa Bongo Flava, basi naamini siku moja nao watakuwa wanafanya vitu vikubwa. Lakini kwenye hiki naamini bana kuna mabadiliko makubwa ambayo yanahitajika kufanyika kwenye kiwanda cha muziki wa Bongo Flava ili wakapate kuwa bora kama kijana wetu Nasibu Abdul Juma ama Diamond Platnumz ambacho anakifanya ili kutengeneza hiki kizazi ambacho itakuwa ni kigumu sana kuweza kukifikia ama kuifikia ile level ya muziki ambayo nguli wa muziki wa Bongo Flava ameweza kufikia. Hivi sasa bana, mimi sitaki huyu kijana ashindanishwe na mtu yoyote kwa sababu level ambazo anazifikia hazifikiki kirahisi hata kidogo. Nadhani kwenye moja ya post ambazo unaziona hapo video utamwona akiwa karibu na ASAP Rocky, I mean alikaa na Black Sherif, mtu ambaye naye ni mkubwa kweli kweli, lakini amekaa akasema hapa mimi ninakuvimbia na mimi nakuonesha kwamba hata Rihanna kule akiniangalia asiniangalie kirahisi rahisi. Mimi naamini bana Diamond Platnumz kuna mipango mikubwa ambayo inakuja, labda inawezekana tukategemea ngoma muda wowote, kwa sababu hiki kitu ambacho kinaonekana sio kitu rahisi. Na ujue kwenye mambo ya Paris Fashion Show hauendi kama hauna jina kubwa na sio mtu mkubwa. Lakini kwa sababu David ashaingia, Chris Brown ashaingia, wasanii wengi ambao wewe unawajua wameingia kwenye hii Paris Fashion Show. This time around Diamond Platnumz na Rihanna wamekutana face to face. Tutegemee ngoma ama kitu gani? Lakini na mimi tutavyoendelea kuwa karibu na Locha Media, tutakuletea updates ya kile kitu ambacho kinaendelea. Bye bye till next time.
Thank you guys.